Red Button.
Naam, ndugu msikilizaji wa simulizi katika channel akaunti ya Red Button, na kukaribisha mno kusikiliza simulizi hii ya Damu ya Ahadi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Red Button. Kampuni ya Red Button ndio imeshiriki kuiandika simulizi hii, ukitumika mkono wa Prophet Nyota, na mimi msimuliaji wako ni Basir. Naam, usiku ule mvua ilinyesha kama mbingu zilikuwa zinatoa onyo. Katika jiji la Dar es Salaam, taa za barabarani zilikuwa zinawaka kwa kusuasua, yaani kama zinazima na kuwaka, zikitoa mwanga hafifu uliotengeneza vivuli vya kutisha. Watu wengi walikuwa tayari wamelala, lakini si wote. Neema hakulala. Alikuwa amekaa pembeni ya kitanda chake, macho yake yakiwa kwenye mlango uliokuwa umefungwa. Mikono yake ilikuwa inatetemeka kidogo, lakini si kwa baridi, bali kwa hofu. Simu yake ilitetemeka. Unknown calling. Ni simu ambayo haikuwa na jina, haikufahamika ni ya nani. Neema alimeza mate, kisha akapokea. Akasikia neno linasema,
Umechelewa.
Sauti nzito ilisikika upande wa pili. Ni nani? Aliuliza kwa sauti ya chini.
Mtu ambaye ungemtamani asirudi tena.
Moyo wake ulisimama kwa sekunde moja. Hiyo sauti alijua ilikuwa ya mtu aliyedhani amekufa miaka miwili iliyopita. Neema alikuwa na maisha ya kawaida mpaka alipokutana na Juma. Juma hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa tajiri, mwenye mvuto na mwenye siri nyingi. Lakini siku moja Juma alitoweka. Watu walidhani amekufa. Lakini Neema alijua ukweli. Simu ililia tena.
Niko hai na ninakuja kukuchukua.
Ghafla taa zikazima, giza totolo. Alisikia mlango ukifunguliwa, na hapo ndipo alipoona kivuli, kivuli cha mtu ambaye alipaswa kuwa amekufa.
Red Button